Bwana na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu anapenda watu wenye matendo. Kwa hivyo ni lazima ukiomba ukuwe na action. Okay? Mungu anafurahishwa na matendo na imani. Yale mambo hautaki, chukua, tafuta karatasi mbili. Tafuta two papers. Karatasi ngapi? Mbili. Na ukuwe na imani. Yale mambo hauitaki next year, hauitaki next year, andika. Yale mambo inakusumbua na utaki ukuwe nayo next year, anza kuziandika. Anza kujitabiria wewe mwenyewe ndio utajitabiria. Wewe mwenyewe ndio utajibariki, wewe mwenyewe ndio utajifungua, wewe mwenyewe ndio utajinenea, maana kinywa kina uzima na kina uhai. Anza yale mambo haupendi, laana zote, vifungo zote, andika yale mambo haupendi kwa maisha yako, andika. Ukishaandika, chukua kibiriti, washa, anza kunena ukizichoma, anza kunena ukizichoma. Bwana Yesu apewe sifa, jina la Mungu liinuliwe. Ukimaliza yale mambo unataka Mungu akutendee kibali, neema, yale mambo unataka, unataka kuwa mwimbaji, unataka kuwa mhubiri, unataka kukua nini? Chukua kalamu, nenea kalamu, anza kunena, anza kujitabiria mambo yenye haiwezekani kwa mwanadamu, inawezekana kwa Mungu. Anza kuiandika, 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 kuiandika. Ukishamaliza kuandika, amini, amini na uiombee. Bwana Yesu apewe sifa. Tumepatiwa funguo na mamlaka. Tunaambiwa kile tutafungua duniani kitafunguliwa mpaka mbinguni. Anza kufungulisha nyota yako, anza kufungulisha maono yako, anza kufungulisha ndoto zako, anza kufungulisha ndoa, biashara, watoto. Unataka nini? Anza, start to open. You have the key, you can do everything, kwa sababu uko na Mungu anayetutia nguvu. Tunaweza mambo yote, maana tuko naye atutiaye nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaambiwa kinywa kina uhai, kina mauti. You can bless yourself, you can open. Fungue yale milango ilikuwa imefungwa.